Tumshukuru Mwenyezi Mungu atuweze mpaka kukutana hii muda huu hapa leo. Kikubwa sisi kama wazee tulikuwa na kikao chetu cha baraza tukijaribu kuangalia maeneo tofauti tofauti, lakini kikubwa kilichotupa hamasa tunataka mpaka tuongee na nyinyi kwa haya yanayojiri kwenye mitandao, kwenye media hizi. Kila siku Yanga inasemwa vibaya, lakini wanaosema hivyo si wanabahatisha, ina maana wana jambo uliozamilia au wana lengo uliokuwa nalo. Kwanza nataka niwakumbushe kitu kimoja. Tulikuwa na mechi yetu ya watani wa jadi kati yetu na Simba, ambayo mechi yetu shinda goli 1. Baada mechi ile yakajitokeza mabaadhi ya makundi ya watu wakisema wao ni wazee wa Simba na wakituhumu kwamba Mama Samia mawaziri wako sita jana saa 6 usiku walikuwa na ule farii ambaye wametuhujumu, na wakasubutu kwenda mbele zaidi wakasema wanatoa siku 7. Lakini cha kumshangaa mpaka leo hakuna chochote kilichosikika, si upande wa chama cha mpira, bodi ya ligi ambao ndio wanaonyesha ligi wako kimya, hata vyombo vya serikali. Sasa kauli hizi tata sisi zinatupa wasiwasi. Sisi kama wazee tukaona haiwezekani. Wale walisema siku 7 ishapita na mpaka miezi, lakini kumbuka sisi tuna mechi nao tena hawa tarehe 8, yatakuja kujitokeza mengine dhidi ya haya. Lakini kama haitoshi, bado kuna mengine imejitokeza tena. Kuna mtu hapa anaitwa Jemedari Saidi. Sasa kwa nataka tujue huyu Jemedari Saidi yeye mchambuzi, kiongozi wa timu gani? Kwa sababu kila siku yeye ni kuisema vibaya klabu ya Yanga, na amesubutu kusema hata baada ya mechi ya jana kwamba Yanga itabidi wachunguzwe. Lakini inasemekana kwamba Jemedari Saidi sasa ni kiongozi wa timu ya JKT. JKT sisi tunacheza naye ligi kama timu zingine, na katika mchezo wa mpira pia JKT huwa inashinda na inafungwa. Je, pale inaposhinda kuna hujuma yote wanafanya? Au sisi tuliweza kutoka nao sare uwanjani kwao, ina maana kuna hujuma waliofanya au kuna baadhi ya watu wanashirikiana nao? Na kubwa zaidi la kushangaza, kuna mbunge wa Singida Magharibi Kingu ameongea na vyombo mbalimbali akitoa tuhuma mbalimbali. Sasa basi tulikuwa tunaomba kwamba mbunge ni chombo kikubwa, hawa ni ndio watungaji wa sheria za nchi hii, ni tegemeo la Watanzania. Ina maana hata hii michezo kwa mjibu wa sheria ya Baraza la Michezo ya mwaka 2067, sheria hizi zimetungwa na bunge. Mbunge mwenye hadhi akifia kusema maneno kama haya maeneo tofauti tofauti, sisi yanatupa wasiwasi na mashaka. Basi kwanza tulikuwa tunaomba bodi ya ligi TFF wajaribu kufuatilia kauli za huyu mheshimiwa mbunge. Lakini hali kadhalika akumbuke katika jimbo analiongoza wapo wanachama na wapenzi wa Yanga. Je, tunapaswa na sasa tuanze kuwashawishi kwamba huyu mtu hafai? Tutakuwa tumekosea kuyasema haya, maana tunatoa tahadhari. Lakini kingine, vitu vya kusikitisha na vya kujaajabisha, kila jambo linalotokea linahusiana na Yanga. Yanga hata kama mtu atatoa ushauri wake kwamba huyu tutamfungia, tutampeleka kwenye maadili, lakini kuna mambo mengi yanasemwa na yanatendeka, hatusikii hatua yote inayochukuliwa na bodi ya ligi wala TFF. Sisi bado tuna imani na shirikisho la mpira Tanzania kwa pale ligi yetu walipoifikisha. Leo tunasomea kwamba ligi bora barani Afrika ya 4. Lakini tukiachia haya yao yanaelea yanakwenda yanachafua taswira ya ligi ya nchi yetu na yanavunja hadhi ya soka letu. Ushauri wetu kwa bodi ya ligi, asionewe mtu yoyote, achukuliwe hatua kwa yale yanaonekana kwamba haya yanaleta madhara kwa soka letu, lakini asihukumiwe mtu kwa kuwa katoa ushauri. Ushauri ni jambo la hiari, lile la kulifanyia kazi tutalifanyia kazi, hili la baadaye lisiofaa utaliacha. Hata mimi pia napenda kushauri bodi ya ligi TFF, mkurugenzi wa CEO wa bodi ya ligi, rais wa TFF, kwamba walipoipeleka ligi yetu ni ligi bora na tumepata heshima kubwa, na ndio maana tunaandaa mashindano makubwa makubwa. Lakini wao katika binadamu wapo watu ambao pia hawatakii mema wao wenyewe binafsi wapo katika nafasi zile, au wanachoo cha madaraka kuona kwa nini ningekuwa mimi ingekuwa bora zaidi.
Kwa hiyo wasipoteze muda kuwasikiliza na kuwafikiria watu design hiyo, waangalie maslahi mapana ya nchi yetu na mpira wetu tunakoendelea. Sasa kwa kuwa bahati nzuri na bado na baadhi ya wazee wenzangu nao hapa, nisingependa mimi niongee sana, nitatoa nafasi na baadhi yao watatoa ushauri wao. Lengo letu ni nini? Lengo kuona kwamba mpira wa Tanzania unachezwa na michezo mingine, lakini ichezwe katika misingi iliyokuwa sahihi. Mwenye haki apewe haki yake, sio mnyonge mnyongeni, hapana, haki yake apewe. Itakuwa tunakosea. Nisiseme mengi, natoa nafasi kwa wenzangu waongee baadaye. Kama kutakuwa na maswali mawili matatu mtaniuliza, nitaweza kuyafafanua. Karibuni wazee.
Kwa majina anaitwa Bosco Nchimbi, katibu wa baraza. Sisi tunachoomba katika hili lililojitokeza, tunaomba sana haki itendeke, kila mtu ashike kipande chake. Kuna watu wengine wanaichafua chama chetu cha mpira kwa kupata maslahi yao wao binafsi, hawaangalii na upande wa pili. Maana chochote kikitokezea, Yanga akishinda tu utaambiwa Yanga anadhamini timu 5 6, lakini tukifungwa hawazungumzi kabisa mambo hayo. Sasa hili nalo ni tatizo eh? Hata hiyo nani udhamini wenyewe unafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kuendeleza, kwa sababu kuna vilabu vingine havina uwezo kabisa wa kuweza kushindana, kuingia kwenye ushindani wa vilabu. Sasa tunapata vilabu vingine vinadhaminiwa, lakini inaonekana tena imekuwa kama kero. Kwa kweli hawafanyi fair. Hawa watu wengine wako kwenye timu na huku wengine wazungumzaji wa vilabu na huku waandishi wa habari. Sasa wanatumia nafasi zao, wanatumia vibaya. Kwa kweli hawatendi haki. Mimi naomba niishie hapo tu. Asante sana.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Kipepeo, mmoja kati ya wazee wa baraza la wazee Yanga Afrika. Mimi nasema kwamba nasikitishwa, nasononeshwa katika moyo kutokana na maneno ninayoyasikia, hususan hasa katika timu pinzani na timu hiyo au hizo, naweza nikasema Simba ndio zaidi, kwamba Simba hawaipendi kuisikia au kuiona hata Yanga kama ingekuwa mamlaka yao au uwezo wao unafikia kuchukua hatua kama hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Kila litakalotokea hulinenepesha na kuwa kubwa kwa kuisema vibaya Yanga, iwe na sababu ya kusemwa Yanga au iwe haina sababu ya kusemwa, lakini itasemwa. Hili linaumiza. Kadhalika pindi pale itakapotokea la kutokea, uchochezi mkubwa unapatikana na baadhi ya viongozi wa Simba, na viongozi wengine huchukua madaraka ya kuweza kuchukua hatua za kuweza kutumia hata vyeo vyao, kwa kutafsiri kwangu, ili ionekane kwamba Yanga haifai. Kwa mfano, tunao viongozi wanaotuongoza katika nchi, baadhi yao tunapocheza Yanga, kiongozi yule anadiriki kusimama mpaka juu ya jukwaa na kueleza kwamba Yanga hapa asitoke, lazima afungwe. Sasa huyu mtu ana dhamana kubwa katika nchi, pengine sio pengine, ni ukweli uliokuwepo. Yeye tunamfanya kuwa kama ni mzazi wake, mzazi wetu sisi raia wake. Mpira ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinafurahisha na wakati mwingine kina paini kutokana na matokeo au maneno ambayo utakayoyasema kuisema timu ya yule mtu ambaye itakayomuumiza. Inafikia hatua mtu kama huyo, tena ni kiongozi, anasema maneno kama hayo, wakati wewe unajikinai kusema kwamba huyu ni mzazi wetu anatulea katika taifa, lakini anasimama bila ya kujali kusema haya ninayoyasema, kuna baadhi ya raia wangu nitawaumiza, lakini anasema. Sasa mashaka yanaingia katika nafsi kwa maneno kama hayo yanayozungumzwa na kiongozi wa aina kama hiyo.
Hivi refa kweli anaweza akachezesha vizuri mpira huo wakati kiongozi mkubwa mwenye sifa ya nchi keshadiriki kusema hawa kwa namna yoyote wafungwe wasitoke hapa? Kwa hiyo yule atakayechezesha ule mpira lazima kwa namna moja au nyingine atazingatia maneno ya kiongozi yule, atachezesha katika misingi ya kutaka kumfurahisha yule kiongozi kwa matakwa ambayo aliyoyataka dhidi ya timu yake. Nasaha na ushauri kwa viongozi wa aina kama hii, wavumilie, wajue kwamba wana dhamana kubwa ya nchi na wote ni raia wao. Sasa isije ikaonekana baadhi ya raia waumizwe na viongozi hao na baadhi ya raia wawe wamefurahishwa. Tafadhali naomba wote wachukue hatua ya kujua kwamba sisi ni raia wao na tuko sawa. Otherwise, kama wanataka kusema hayo wanayoyasema, basi watuweke wazi kwamba mimi mshabiki wa mpira sio kiongozi wa nchi. Basi sisi tujue kwamba tunayeongea naye ni kiongozi wa mpira. Kwa sababu gani? Inawezekana kutokana na ushabiki na maneno ambayo aliyoyasema kiongozi kama huyo, mimi mshabiki wa timu nitamjibu, na nitakapomjibu isije ikaonekana kwamba nimekwenda tofauti na utaratibu au sheria au heshima kwa kiongozi huyu, sikumheshima eti kwa sababu nilimjibu vile wakati yeye kachokoza, ajibiwe hivyo atakavyojibiwa. Naomba hilo liwe limezingatiwa, na kama itakuwa nimewakwaza kwa kauli kama hiyo, mimi nimeyasema hayo kutokana na uchungu wa nafsi yetu sisi kama baraza la wazee. Tulikaa hayo yakawa ya kwetu ni vikwazo, yanatukwaza, tunashindwa kujikuta tuko huru kwa sababu ya viongozi kama hawa wenye hizo timu zao wanatubana katika upande wa sheria za kimpira. Kadhalika tuna viongozi wetu wa mpira ambao hao tunawategemea watuongoze, lakini kila pale watakapokuwa wamezungumza kwa lile lililozungumzwa limetangulia kuzungumzwa, yeye akijibu kiongozi huyu utasikia atachukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, lakini huyu aliyosema mbona hatusikii? Mwisho juzi juzi mpira tu waliocheza Simba pale wakang'oa viti. Wapo mashabiki, wapo wanachama wamediliki kusema usipochezeshwa mpira vile tunavyotaka sisi tutang'oa tena viti kwa mara nyingine. Watu hao wanaonekana wanasema hadharani, vyombo vya habari vinawachukulia sauti, lakini hatusikii viongozi wenye dhamana hiyo kusema kwa kuyasema maneno haya maana yake ni dhamira, kwa sababu hayo yanayosemwa matukio yake yanafanyika, tutawachukulia hatua kwa kukomesha kitendo hicho. Hatusikii mpaka kitendo kifanywe ndo utawasikia viongozi wanachukua hatua. Haya naomba kuwasilisha viongozi wetu wayajue na wajue namna gani ya kufanya ili tuweze kuendeleza mchezo wetu. Asante.
Habari za kazi. Karibuni sana waandishi wa vyombo tofauti vya habari. Kwa jina naitwa Mwinyi Mtaruke Mangara, ni mjumbe wa baraza la wazee wa Yanga. Mi sina maneno mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa inanisikitisha mwenendo wa mambo yanayoendelea katika soka letu la Tanzania. Soka letu limejitahidi chama cha mpira kuliweka vizuri, kupata wafadhili na kadhalika, lakini kuna jambo linajitokeza sasa hivi, kuna wachambuzi na tunaona they are very professional, wengine hasa Jemedari. Mimi niwe wazi tu, Jemedari sasa hivi ni CEO wa JKT, lakini na yeye ni mchambuzi. Sisi tunasikitisha, tunaweza kusema anasema mambo anatukwaza. Tunaweza kusema vitu afu tukaja kuonekana kama sisi ni watu ambao wa ovyo ovyo. Kwa nini chombo vya mpira hachukuliwi hatua? Wanazungumza mambo yasiyopendeza, ndio maana hata msemaji wetu amemprovoke akawajibu, lakini sasa hivi kachukuliwa kaenda kamati ya maadili. Sisi huwa tunaona kama tunakuwa wanyonge mbele ya chama chetu cha soka. Kwa hiyo sisi, mimi nawaomba Huu ujumbe uwafikie viongozi wa chama cha soka pamoja na bodi ya ligi, wasiwe na double standards, wawe very fair. Hatua waliofikia kuinvest kwenye mpira wetu, ndio maana hata mataifa mengine yanaamua kuleta mashindano hapa. Sasa sisi tutakuwa kichekesho, badala kwenda mbele tunarudi nyuma. Juzi umesainiwa mkataba kule kujengwa uwanja mkubwa sana Dodoma. Sasa hii matunda haya ni kwa sababu ya uendeshaji mzuri, tumeonekana sisi tunaenda humu ndani tunalumbana. Kwa nini mtu anakuwa hapo hapo bodi ya ligi, yani yuko msemaji wa mchambuzi wa soka, alafu yeye CEO? Hatukatai, lakini awe na limits, awe na mipaka, ajue anachokuongea. Jemedari anaichukia Yanga personally, si tunajua alitaka Yanga nini? Kuna kitu alitaka Yanga akanyimwa, basi amekuwa amejenga chuki ndani ya Yanga. Kwa hayo mafupi, nashukuru sana, asanteni.
Mshindo Msolla anagombea uongozi, alikuwa meneja wake wa kampeni na alitarajia kwamba yeye angepewa ukatibu. Kwa bahati mbaya ukatibu hakupewa, akaajiriwa mtu mwingine. Basi toka pale yeye kusema vibaya Yanga. Lakini hii yote ni yake ya kibinadamu. Lakini kubwa tunachoomba sisi wasimamizi wa mchezo wa mpira Tanzania, kwanza TFF, bodi ya ligi, wameweka heshima kubwa katika nchi yetu katika mipango. Leo Tanzania inasifika dunia nzima, na wameweza kuwa na uthubutu, timu zetu mbalimbali zinashiriki mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa wasitolewe mchezoni na wale watu wachache ambao hawatakii mema mpira wa Tanzania au hawatakii mema viongozi wakuu wanaosimamia vyombo hivi. Kwa hiyo wazee wa Yanga wanachoshauri waendelee na mipango yao endelevu kuona maendeleo ya mchezo Tanzania, isiwe mpira tu, na michezo mingine pia waiboreshe ipate heshima kama ulivyo mchezo wa mpira kwa hapa Tanzania. Kwa hayo machache, kwa leo niseme asanteni sana. Katika hii ndio nimerudia nikatolea mfano mechi ya Simba na Yanga. Baada tulipowafunga likatokea kundi la wazee wanasema kwamba wao tena wakamtamka Mama Samia, mawaziri wako sita wamekuwa wanakusaliti. Saa 6 usiku walikuwa wanalewa na mwamuzi wa pambano letu hili. Hali kadhalika ndio haya. Sasa haya ndio makubwa nilikuwa naomba TFF, bodi ya ligi, wayafanyie kazi kwa watu wanaoleta sintofahamu. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Yanga kafungwa na Azam, Yanga kafungwa na Tabora, haikusemwa kitu. Lakini Yanga anapomfunga mtu inakuwa kioja. Sasa hivi ndio vitu vya kuangalia. Ndio maana nikasema kwamba sisi tuna imani na shirikisho letu, tuna imani na viongozi wetu wakuu, rais wa TFF sio wa bodi ya ligi, jinsi kwamba mpira wetu unavyoandaa kuona tunapiga hatua, hatimaye mpaka nchi inapata sifa kubwa. Sasa hawa wachambuzi wa mtaani wasituondoe katika hoja ya msingi. Watanzania wanahitaji furaha na tunahitaji maendeleo katika soka. Unajua kwenye michezo ni sehemu moja pia inaingiza kipato. Inapokuja timu kutoka nje, ina maana kwa wale hawatatumia hela ya Kitanzania, watatumia dola, bado nchi inaingiza. Ndio maana tukasema sisi wazee tutaona tushauri mwenye haki atendewe haki, wasisikilize propaganda za watu na wasilishwe maneno. Chuki za watu binafsi waziweke kando kwa maslahi makubwa ya michezo nchini. Na Yanga wao waite nao ndio watu wa kuwahoji. Wewe bwana, wewe mbona Yanga inapofungwa hamsemi neno? Lakini Yanga ikishinda mtatoa sababu visingizio. Hizi timu zingine zikifungwa hamsemi neno, zikishinda kuna nini hapa? Kwa maana hiyo basi wasituondoe katika hoja ya msingi kama Watanzania. Ndio maana rais wa nchi anatumia gharama kubwa kujaribu kukuza michezo. Anatoa mpaka goli la mama kukuza michezo. Vinajengwa viwanja vikubwa. Mkae mkijua hivi sio viwanja vikubwa vinajengwa hivi kwa ajili ya timu za Sante Tololo au Tambaza zilishakufa hizo. Ila staff hizo ndio timu zilikuwa zenye majina. Lakini bado Yanga itaendelea kuwepo. Na Yanga ni timu pekee, kwanza wajue, wanapoongelea Yanga wawe na heshima na klabu. Ni klabu pekee inayotangaza Afrika. Ni timu gani nyingine ambayo ina uthubutu kuwa na wanachama nje ya Tanzania? Ni klabu Yanga. Na limewekwa lile sio kwa uficho, kwa matakwa ya katiba.
Kwamba ndani hapo wanachama wasipungue 100, nje wawe 20. Leo hii Yanga ina matawi Uingereza, Marekani, nchi za Afrika ndio usiseme, mpaka Kongo huko. Na ndio maana mpaka timu zingine zimekuja kujifunza kutoka kwetu. Sasa ukubwa wetu wao usiwachukize. Itaka wao iwe somo, wajifundishe. Hawa wenzetu wamefika fika vipi huko? Waje utapewa darasa. Mbona kuna timu zinakuja kujifunza mifumo, itakuwa wao, ili nao tuwafundishe vitu viwili tu. Maana tutawapa vitu viwili tu kwanza. Cha kwanza ustaarabu, pili ukarimu. Yaani kama utakuwa sio mstaarabu, ndio maana kila siku utakuwa mtu wa kulopoka na kutukana watu na mtu wa hisia. Ukarimu ndo huu tulikuwa nao. Tulikaa kimya muda mrefu lakini haya yanazidi. Tukaona bora sasa tuyaweke kwa masilahi ya Watanzania wote na kuondoa pressure wanaoipenda Yanga, kwa sababu nao kama binadamu nao wanakuwa na kinyongo, mbona hawa wanaongea hawa hawaongei? Na sisi tukaamua kama wazee tuliongelee hili.
Hatuendi kucheza ligi Zanzibar sisi.